Tukumbushane. Watoto wanakuja nyumbani lakini wakifungua next term, na wanafungua baada ya takriban siku kama 10 at most. Jua kwamba sasa watoto wanaenda kwa the next class. Yaani sasa hii ni term 3 imekamilika. Hii ni third term yetu ya December ile.
August tunaanza term 1 2021 sasa.
Next class. Ya next class.
Yes. Alafu kitu nafaa kujua Melody, wazazi wenzangu, manake tuko kwenye kapu moja, wanafunga karibu siku 10 peke yake, 2 weeks wamerudi huko.
Ndio nimesema. Ndio maana nimekuambia.
Eh? 10 days. Siku 10 tu waende warudi tena. Hiyo ingine watafunga siku 5 ama ngapi? Mwalimu Tom Kimbaraza hiyo kalenda, kwa sababu Melody kuna wazazi hata wajui. Alafu kuna wale watoto wa grade 4 wanaenda kuanza grade 5 ile ambayo unasema kwamba a new term.
Ndio hivyo tu wazazi hapo hivyo basi nafikiria tu kwamba mtaweza kuelewa.
CBC.
Jua kwamba ni third term, watoto wanafunga shule, wakifungua wanaenda kwa the next classes. Ni sawa na mambo yalivyofanyika, mihula ikashikanishwa haraka haraka ili tuweze kurecover muda ambao tulipoteza wa mwaka mzima watoto kuwa nyumbani corona ilipoingia. Kwa hiyo vitabu mnavyovinunua ni vya next classes. Kwa siku 10 hivi tu mnakaa na watoto nyumbani, warudi next class. Msikose kuwaambia pia na kuwaelimisha zaidi, waelewe sasa wameenda next class.
Ulisema school fees?
School fees mtalipa? Wazazi school fees tutalipa. Wacha niseme tu, maanake pia mimi nalipia wengi school fees. School fees tutalipa. Na si tafadhali.
We?
Tafadhali tutalipa.
Umekuwa mwalimu mkuu.
Sasa tufanyeje?
Msilete watoto shuleni bila school fees.
Sasa tufanyeje? School fees lazima tulipe.
Eh?
Atea.
Madam Principal. Wajua siku hizi ni kama uko huko kwa walimu.
Mama police, madam principal.
School fees tulipe.
School fees tutalipa. Hatuna jinsi, kwa sababu in 10 days watoto wanarudi shuleni. Surely unatarajia mwalimu mkuu afanyeje? School fees tutalipa.
Tutalipa. Milo.
Tutalipa.
Yes madam.
Hatuna jinsi.
Tutalipa.
Asante.